Hi guys, karibuni tena. Leo tunaendelea na darasa letu la urembo na ususi, na leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kusuka X style. Nafikiri hii ni style ambayo kwa kipindi hiki imesukwa sana, wengi watakuwa wanaifahamu, lakini leo tutakwenda kuiangalia kiundani namna usukaji wake. Kama mnavyoona, tutapasua vipande vyetu kama hivyo, tunakata. Utapangilia unataka kusuka nywele ngapi, labda X zako zitoke katika mafungu mangapi. Kama hiyo nywele unavyoiona, tunapasua katikati, ndio nywele yetu ya kwanza. Na nywele tunakwenda kusuka leo, kumbuka ni X style. Unachotakiwa kuwa nacho ni hivyo vipande vya uzi, unaviandaa, unavikata pembeni, then utakwenda kufunga kama video yangu mimi inavyoonyesha hapo. Ni nywele tunakwenda kusuka leo ni X style. Nafikiri inafahamika kwa jina hilo X style. Tutakapofika mwisho wa video watu watakuwa wamenielewa vizuri, lakini angalau hatua za kwanza jinsi tunavyofanya, unatakiwa uangalie hatua zake kama hivyo. Umekata kipande chako cha kwanza, tutakata cha pili, then utatumia kipande cha uzi kufunga. Kwa hiyo tutafunga vipande vya uzi vingi kadiri uwezavyo. Kumbuka mstari wetu wa kwanza ndio huo unasukwa. Mstari wa pili, wa kwanza na wa pili utajumuisha nywele moja. Katikati tutasuka eboebo ambayo ni moja tu, ni eboebo nyembamba. Then tutasuka tena mistari miwili ambayo miwili kwa nywele moja. Mistari miwili, yani mstari wa kwanza ni hivyo, kitunguu cha kwanza, cha pili, cha tatu ni mstari mmoja. Kwa hiyo tutasuka tena mstari wa pili ambao ukijumlisha mstari wa kwanza na wa pili ndio itakuwa nywele moja ambayo tutakwenda kupiga X zetu. Kwa hiyo katika kila baada ya nywele moja kutakuwa na yeboyebo katikati. Tuangalie vizuri. Kwa zoezi lako la kwanza ni kuandaa nywele. Utaandaa nywele katika mpangilio ambao utahitaji. Nafikiri mmeona tulifunga mstari wa kwanza kama hiyo, yebo, katikati tukaweka yeboyebo, tukafuata nywele moja yeboyebo, tukafuata nywele nyingine. Kwa hiyo katika kila nywele mbili zinakuwa ni pair, huo ndo mstari mmoja. Kwa hiyo tunaita hiyo ndo nywele moja. Baada ya kumaliza kufunga kichwa kizima, sasa ushaandaa nywele zako kama tulivyotoka kuelezea hapo. Kwa hiyo nywele zetu zimetoka 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo ni nywele tano, lakini katika kila baada ya nywele moja ambayo ni mistari miwili kunakuwa na yeboyebo, mstari wa yebo katikati. Baada ya hapo utatumia rasta ambayo utapenda kusukia. Kama sisi leo tulipenda kutumia rangi ya papo, utachota kidogo rasta, then utakwenda kufanya hicho kinachoonekana kwenye hiyo video. Utaanza na kipande cha kwanza. Kama vipande vyako mistari ni miwili, kwa ukianza na kipande cha upande wa kulia, kipande cha pili utachukua mkono wa kushoto ili kupiga zile X. Nafikiri kama unavyoona mstari wa kwanza hapo kwenye video, tulitoka upande wa bondeni kule tukapandisha juu hapa, tukachukua hicho, na hiyo umeona tulipotoka hapo tunaenda kuchukua upande kuchukua kukulia, inayofuata unachukua upande wa kushoto. Baada ya hapo unarudi tena upande wa kulia ili kutengeneza zile X. Kwa nywele ya kwanza utachukua upande kama ni wa kulia, inayofuata utachukua upande wa kushoto. Kumbuka tunaunganisha. Utasuka mpaka pale unaona, utapima inapokutania kama hivyo, utanyanyua na upande mwingine. Kwa hiyo ukisuka upande wa kulia, inayofuata utasuka upande wa kushoto. Utaenda na hiyo nywele mpaka itakapoisha. Ukishashika rasta ya upande, rasta ndefu ambayo ni moja, kwa utaenda nayo mpaka mwisho, lakini kwa kwenda mfumo wa zigizaga. Ikishaisha nywele mpaka mwisho, utarudi kuchukua nyingine na nywele yako itakuwa imekamilika, ambayo ni nywele nzima sasa, ambayo ina mistari miwili. Kumbuka unapomalizia hivi kule mwishoni kwenye ile nywele usisokote mpaka mwisho, kwa sababu kule ndio tutakwenda kusukia kile kitunguu. Mkia wako utakapobaki, unaona hiyo nywele inavyomalizia hapo mwisho, hautapandisha tena, unasuka tu kidogo, unafunga, ili ile rasta inayobaki tunakuja kuiunganishia kwa ajili ya kusukia kitunguu chetu. Kumbuka hapa tumekata nusu nusu kichwa, hiyo inakuwa ni mbele tu, baadaye mwisho inakuwa kitunguu. Yes, na huo ndio muonekano wa mwisho baada ya kumaliza. Nafikiri unaziona X zetu tulitengeneza hivyo, na zilikuwa ni nusu, nyuma tukawa tumeweka vitunguu kama hivyo inavyoonekana. Hiyo ndio X style. Nafikiri kwa machache haya nilioandalia mtakuwa mmenielewa. Usisahau kutuachia comment na kulike na kushare video zetu kwa wingi. Naomba kwa leo tuseme tuishie hapo. Nawapenda sana, kwaherini.